Remember that you're also streaming live on standardmedia.co.ke and on our YouTube channel as well. Talk to us across our social media pages at KTN News KE, at KTN Home underscore, at Dennis Aseto. Our hashtag is Weekend One. And now we go straight to our top story this hour. Scientists now say the Kenyan coast and Malawi may just experience a little impact from strong winds. According to the World Meteorological Organization, a tropical cyclone, also referred to as a typhoon or hurricane, is a rapidly rotating storm that begins over tropical oceans. Tropical and subtropical cyclones are usually named by various warning centers to simplify communication between forecasters and the general public regarding forecast, watches and warnings. Tropical cyclone Hidaya is said to have developed over the South Indian Ocean east of Tanzania and northeast of Comoros on Wednesday. Scientists explained that Kenya's position around the equator plays a role in the reduction of the effects of Cyclone Hidaya. These are live satellite images of the cyclone. Still on the segment, strong winds continue to be witnessed in most parts of coastal strip, although according to some environmentalists, today's wind is not as strong as Friday's. Authorities have, however, continued to caution the public against beach activities such as fishing and boat riding. Our reporter Tobias Chanji is on standby for more on this.
Today it's not as it was yesterday that the strong winds have somehow subsided. But let's just get their reaction concerning this and delve into this matter more. Leo upepo uko vipi?
Leo upepo naona ni afadhali kuliko jana. Jana ilikuwa ni mbaya zaidi. So tunashukuru, na so far kabla hii mchezo tuliweza kucollect taka kwa pamoja na tumeweza kucollect kilo 360. So at least tumefanya kitu kabla hii michezo, ndio.
Naam, shukrani kabisa. Sasa pia tunataka tunaelimisha umma kuhusiana na hiki kimbunga hiki cha Hidaya.
Hichi kimbunga kusema kweli, karibu siku tatu nne kiko njiani kinakuja na wanakiita Hidaya. Kwa hapa sasa, jana kidogo kulikuwa na upepo mkali kidogo, lakini kwa leo naona umepungua kidogo, na tunaomba Mungu inshallah isije kwa nguvu sana hapa katuumiza, na tumefurahika sana kwa hii entertainment tuko nayo.
Haya, nashukuru sana.
Na nashukuru na mimi.
Well, those are reactions from some of the beach stakeholders, the beach lovers who've just come here to witness the match that is going on between the Coast Media and the Mombasa Walk Movement. And as they've said, today the winds are not that strong as it was witnessed yesterday. Back to the studio.
Chanji for that report. Now, the Tanzania Meteorological Authority has stated that there is still a high possibility of the tropical cyclone Hidaya, which is currently about 401 kilometers east of coast of Mtwara, remaining at full cyclone status for the next 12 hours while intensifying and continuing to move closer to the coast of Tanzania. Cyclone Hidaya is expected to continue to exist in the Indian Ocean coast until 6th of May and decreased in intensity after 6th of May 2024. My colleague from Dar es Salaam, Rajabu Hassan, reports further on the situation on the Tanzanian coast.
The hustle and the bustle of Dar es Salaam residents have not ceased, despite the average wind and the dark skies. The Tanzania Meteorological Authority TMA has already issued a warning about the cyclone Hidaya, which is continuing to intensify and move towards the coastal areas, where by 9 p.m. on Friday, it had intensified with wind speeds increasing to 130 kilometers per hour. How have Tanzanians prepared against the impacts of this cyclone?
Tahadhari ambayo wananchi kama Mtanzania ni kujiweka sehemu salama. Yaani muda wote kipindi cha upepo mimi inabidi nikae sehemu salama, sehemu ambayo naamini kabisa hapa hata ukitokea upepo mkali hauwezi kunichukua, hauwezi kunitupa sehemu mbaya. Tofauti upepo unakuja hapa nitaka kushindana nao, vitu kama hivyo hamna.
Tujitahidi kuweka mazingira vizuri, kuweka vitu vyetu sawa, kufuatana na kazi, biashara, watoto, tujitahidi kuwaweka vizuri.
ili hii shida isije kawapata.
However, Tanzanians suggested strengthening rescue systems and effective disaster policies.
Vitu kama hivyo linapotokea, serikali lazima iwajibike, sio tena sisi tena raia ndio tuanze kutangatanga, mara twende huku mara huku mara huku, atueleweke ni yani serikali kama serikali lazima jukumu kama lile itekee iwe makini sana.
The presence of Cyclone Hidaya near the coast of Tanzania is expected to cause periods of heavy rain and strong winds in some regions of the Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro, and Zanzibar. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Thank you, Rajab, for that story. Now, Kilifi County government has issued an alert to fishermen across the beach shores to keep off from the Indian Ocean following the Hidaya cyclone red alert. The government warned that the oceans are expected to turn very rough, a situation that may cause danger to the fishermen during their fishing expedition. Led by Kilifi County Government Chief Officer for Disaster Management, Irene Opicho, the government assured that the affected fishermen will receive foodstuff for the period. Speaking at the old ferry landing site in Kilifi town while sensitizing the fishermen, Opicho said the cyclone and its effects is expected to take 6 days.
Wale ambao tumewabakisha pia tuweze kuwafikishia huu ujumbe.
Twaomba serikali ikapata kutushughulikia, kutuangalia, pia sisi ni wanadamu, maana mvua yote itakaonyesha yote sisi huku baharini, magonjwa, kila kitu chote huku baharini. Sisi huku baharini huwa tutateseka sana. Kwa hivyo twaomba wakati kama huu ambao moyo unasikia ile baridi ambavyo iko, basi mifukoni huwa hamna kitu.
Katika hali hii ya kimbunga kuna athari kubwa sana ambayo imeathiri wavuvi wasiopungua 17,000. Na tunapozungumzia wavuvi wasiopungua 17,000 tunazungumzia walaji zaidi ya hao, na wale washikadau tukizungumzia hapo tunazungumzia wamama zaidi ya 20,000 ambao wana mahitaji ambayo yako kule baharini. Kwa hivyo kimbunga hichi kimefungia takriban watu 50,000 na kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo sisi tumelipokea katika hali ya huzuni, lakini tufanyeje? Nao ni kimbunga ambacho Mungu ndio ambaye amekileta. Kwa hivyo hatuna pale mahali pa kuepuka isipokuwa ni kukaa pamoja kutafuta njia suluhu, kama vile ambavyo dakika hii tuko hapa ili kutafuta njia mwafaka.
Kwa huu muda wa Cyclone Hidaya tumechukua hatua kama kitengo cha kupambana na majanga. Tunayo Beach Safety Unit ambayo iko na in charge ameambatana na mimi hapa. Tutakuwa tunafanya patrol ya bahari kuanzia masaa ya asubuhi hadi jioni. Watashika doria kuhakikisha ya kwamba hakuna mvuvi ambaye ataingia ufuoni mwa bahari ili kuvua samaki. Na pia kunayo ile warning ambayo ilipeanwa na Profesa Kindiki ya kwamba wale ambao watapatikana kwa muda huu wataweza kushikwa na kuzuiliwa kwa muda.
The government says